Kwamba watu wetu wako salama. Niko kwenye maeneo ya City Nyamataro, ya Nyamataro kule ambako nimekuja I think miezi kadhaa ambayo imepita, bara nimekuja leo tena kutembelea mama ambaye ni mgonjwa. Mama huyu alipata shida kitambo ambapo mwanawe aliweza kumkata mara tatu kwa shingo na panga, na hapo ndipo alipata kulemaa na matatizo yakaanzia hapo. Imekuwa muda in and out, tumekuwa tukikuja kumuona, lakini sasa imefikia mara ambapo tena tumesema kwamba acha tuyaweke mambo haya wazi. Wakati ambapo tulikuja, watu wengi walijitokeza wakaweza kutoa msaada, na wengi labda wajue kwamba ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea hadi wa sasa. Ndio maana tumekuja tukupashe na tukwambie kwamba ni yepi ambayo yanaendelea, hali ya mgonjwa ikoje. Lakini nimekuja leo, nimekutana na daktari ambaye amekuwa akishughulikia mama. Imekuwa bahati nzuri kwamba leo ataweza kutuambia kwamba condition yake mama ikoje na labda ni kipi ambacho kinahitajika kwenda mbele, tuone kama tutaweza tena kusaidiana kwa mara nyingine. Kwa hivyo endelea kutazama Mwamogusii TV Enkoro y'Omogusii. Kama huja subscribe, ni wakati wako wa kwanza kuangalia vipindi zetu, hakikisha kwamba hapo umeweza kusubscribe ili uweze kufuatilia yale ambayo huwa tunayaweka kila siku. Kabisa ninaye daktari hapa, sijui kwamba anashughulikia sehemu gani kwa mambo ya ugonjwa ama mambo ya watu ambao wamepata shida kama hii ambayo mama ako nayo. Mama nitamleta but kumuona, lakini kwa sasa sababu nimekuta kwamba daktari ashamaliza na anataka kutoka, nikasema hapana, lazima labda ongee kitu kimoja tujue kwamba hali ya mgonjwa ikoje. Baadhi ya mambo ambayo tunaweka kwa mtandao, huenda ikawa kwamba unatuona leo, unatuona kesho, mpaka unashinda kwani hawa watu wakiomba pesa wanaomba kila siku, mbona mgonjwa haponi? Kwani kimekuwa kama ni mahala ambapo ni kitega uchumi? Hapana, wagonjwa kama unakuta kwamba they are so demanding na kila mara wanahitaji msaada wetu. So good luck, nimekutana na daktari na anaweza katuambia mawili matatu kwamba condition ya mama ikoje. Habari asubuhi daktari, uko salama?
Nzuri sana, niko salama.
Majina?
Mi kwa majina naitwa Douglas Ochieng Obuya, mi ni physiotherapist.
Yes.
So nimekuwa na mama kwa sasa, nimekuwa nikimfanyia physiotherapy for the last 2 years.
Yes. Okay.
Amekuwa na shida ya spinal cord injury yenye mtoto alimgonga panga kwa shingo aka develop spinal cord injury yenye haikuwa severe, ilikuwa moderate, but mama is doing well, is improving well. So we continue doing the physiotherapy because it is a long term treatment. So tungeomba mtu wote mwenye anaweza kuwa achangie kidogo kidogo, tusaidie mama aendelee na mazoezi, tuone kama anaweza fika mahali anaweza fanya vitu peke yake, hata yeye apate mapato yenye wengine wanapata.
Okay. Now the condition of her, maybe your backbone, how is it by now, and comparing to the time you just came for the first time?
By the time tulianza hii mazoezi hakukuwa anaweza tembea ama hakukuwa anaweza kuwa anageuka hapa na pale, but tulianza mazoezi gradually. Saa hii anaweza tembea, but anatembea kama umeshikilia kidogo, si kama ile wakati hawezi simama peke yake, atembee peke yake. So it's gaining a good health, is improving well. So if we continue like this, mama will be okay. So we should be persistent with the physiotherapy and be endurance until the time mama will be okay. Yeah.
Okay. Now, you've been here for 2 years. What is the cost of you being here? Maybe every day, whatever you do, does it have any cost?
Yeah, costs. Yeah, it is costly.
Yeah, wewe mwenye kuja ama you're doing charity.
Not charity.
You come for free or what?
You know, this one, physiotherapy, you need to cater for the fee for the service. It cannot be done for as a charity.
Like how much
It is 1,500 per session.
per session? Per session, how long does it take?
Yeah, so
Is it 1 month, 2 months?
session takes, so we do it once a week.
Okay.
Yeah, so every week, which is on every Saturday, we do one session, which is 1,500.
Okay.
Yeah.
So every moment you come, they have to give you 1,500.
Yes.
Okay. When you're doing this, I don't know kama ni mazoezi tu unafanyisha peke yake ama kuna madawa. Is there anything which is included in that?
Or physiotherapy dwells so much on the exercises, so it's also continuing some nerve drugs. So we are using the drug and also we are doing the exercise.
Okay.
Yeah.
Where are you based?
I was based in Bosongo Hospital, but now I'm working in Nakuru County.
Nakuru.
Yeah.
So you normally come from Nakuru?
I come always on Saturdays. I do for her some exercise, then I go back to Nakuru.
How about your cost maybe coming from Nakuru to here? Or is it that 1,500, the money they give you is the one that you use for your transport and everything?
No, it's you need to You need to program your things well.
Okay.
It's not the only patient whom I'm seeing. So I have some many patients.
Okay.
So if I do for them physiotherapy for the whole patients, at least I'll get something to go back home and to come back next time.
So transport is on your side.
Yes.
Okay, now maybe there's someone who has the same case maybe at home and maybe they want to connect with you. I don't know whether you'll give your number maybe for somebody who may need your service.
So in any person who needs physiotherapy services, they have been told you before, I'm Douglas Ochieng Obuya, physiotherapist. If you want, can reach me 0704 13 73 64 or 07 333 14 190. That's for Airtel.
I think you can be, you're so fast. You can be the number.
Okay, let me pardon again. Kwa nambari yangu ya Safaricom ni 0704 13 73 64. The Airtel ni 07 333 14 190.
Okay. Okay, asante sana na asante kwa kujitolea kufanya kazi kama hiyo, kuhakikisha kwamba umeshughulikia watu wote ambao kwa nyumba na maybe they need your service, na kuambia kwamba Mungu akubariki, na ukiitwa fanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu amekuitia. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Asante sana, nimeshukuru kwa nyinyi nyote.
Karibu, karibu, karibu.
Thank you.
Haya. Ya basi mpenzi mtazamaji, asante sana. Nasema kwamba kuchukua muda wenu kututazama tunashukuru sana, na tusema kwamba Mungu awabariki kwa kuchukua muda wenu kutenga kuhakikisha kwamba kuangalia kwamba watu wetu nyumbani wakoje. If you remember huyu mzee, I think there is a time we were here, miezi kadhaa imepita, lakini tunashukuru Mungu kwamba Mungu anazidi kuonekania kila siku. Kwa sasa awacha tupate kumsikiza naye kidogo, tusikie kwamba changamoto ambazo amekuwa akipitia ni zipi tangu ile siku ambayo tumeweza kuondoka mahali hapa. Habari dadi?
Asante sana.
Mmeamka vipi?
Vizuri. Tumeamka vizuri. Tuna furaha mmekuja kutuona leo.
Okay, yeah, we're back again. Na mali tunasema kwamba tukienda huenda tukarudi tena. So tunashukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii. Maybe for those ones maybe they are watching this clip for the first time, maybe they need to know your names.
Yeah, my names are Adolphus Kebati Simba.
Aha.
I'm a man of, I'm 62 years.
Yes.
Actually, I'm married to Mora, who incidentally got an accident in the form of mtoto wake kumpiga panga hapa mara tatu.
Yeah. Okay. Yes.
Now, actually, it has been a long journey towards our improvement.
Okay.
Firstly, last time we saw the reason why I don't have money. Number one being her bill became so huge that I had to sell whatever I had.
Ulikuwa na shamba, ukauza nyumba, ukabaki kurentisha mara hapa.
Yeah, correct.
Yeah, now since then, because the full story naweza iweka at the end of this clip we are doing today. So for those ones who never saw this clip, watafuatilia kulingana na ile story ya mwisho ambayo nitaweka kwenye clip. I think there they can get everything. Now, nataka tuangalie your condition now as we are now today. Hapa siku mbili chache umekuwa ukinipigia simu nije, lakini sijapata nafasi. Leo Mungu akafanya miujiza yake nikapata nafasi nikaja mahali hapa. Sasa how is your condition? Let's talk about the current condition now. Ya mgonjwa yako, ya mahali pa kukaa, ya chakula na hizo vitu, tuangalie hizo vitu ambazo zinatukumba right now.
Thank you so much. Her condition, number one, is that is improving.
Yes.
But, you know, she cannot walk on her own.
Okay.
She cannot be left alone.
Yes.
Actually, a lot of work has to be done concerning her health, because her medical condition cannot allow her to be alone. Like, you know, you have to wake up very early in the morning.
Yes.
Actually, rub her, I mean, give her a bath and do some bit of physiotherapy for her to actually to be stable so that she can even sit and have some breakfast.
Okay.
And that one, I have to do it. I have nobody to help me rather, because it all depends on me, because things like washing her clothes, washing the house, Anyway, the general maintenance of the house and him as a person actually is done by me.
Okay. So everything you just do for her. Okay.
Number two, I have no time to go for maybe any small job,
Any kind of job.
any kind of job, because
So every time you have to be indoor.
I spend most of the time with her.
Okay.
Actually, my entire time is consumed by her because I can't leave her alone. I have to be very close, as much as close to her because she always needs my support. Another issue is the issue of medicine. Medicine is really, really a challenge because without medication, she really suffers. She really suffers in the sense that she cannot even, she's not able to sleep rather, and actually her condition becomes worse by day, minus the medicine. Now, it's like now I have to buy medicine for the two patients, because right now I have two patients. There's this boy who is mentally ill.
Alitoka Mathare.
Yeah, I brought him back home from Mathare the other week because he is improving. And one condition they gave me as an hospital is that the doctor told me that he must be always on drugs so that the absence of medicine does not trigger the brain to go back to the violent situation he had.
Yani ule wazimu usiamuke tena.
Yeah, yeah, the absence of,
So all the time umekuwa ukimnunulia madawa, amekuwa akinywa madawa.
yeah, mom at the same time.
Mama at the same time. Now mama vipi madawa sasa umekuwa ukipata, sijui kama are you still getting some fund from our friends?
Well, we had two friends who were basically helping us.
Yes.
You know, everything has a time. You know, you can't ask for so much when somebody has maybe assisted you for like 6, 7, 1 year. You know, they also have their own yeah.
Ni vigumu sana mtu binadamu choka najua.
Yeah, actually, they really supported us until recently when we started maybe not getting support.
Okay.
So it's a challenge.
It's a challenge for now.
Medicine, food, rent. Actually, you know, I don't have a land where I can maybe.
Saa hii uliuza shamba yote.
Actually, when her bill came so exorbitant, when her bill came close to, like I told you, 3.4 million, I had to sell my only piece of parcel of land because the more I delayed paying the bill, you know, it continued accumulating, and nobody was coming in to maybe help me.
Yes. Your land, everything. You sold everything. Okay.
So the best thing was to sell what I had so that I can pay the bill instead of going up. And I saw it had gone to a point where I was not able to contain the bill. So I had no otherwise.
So tuseme kwa sasa una mahali pa kupata chakula.
Food is a problem.
Mnakula vipi sasa?
Actually, you know, it's like a friend may decide, I mean, a friend may decide to donate food, and that food is what we eat. Like last time I told you that we boil even maize. We only boil maize to eat with the strong tea.
Mnachemsha, eh? Okay.
Actually, it's not guarantee. It's not food is not a guarantee. But basically, my priority is medicine.
Madawa.
Yeah, because if I get a gorogoro of unga, we can even take uji.
So whatever you get, that's what you eat.
Yeah, whatever we get maybe from a friend or a neighbor is what we eat.
Sasa vipi twende kwenye madawa?
Otherwise,
Madawa vipi unapata vipi?
Madawa is really a challenge. It's a friend who used to help us. You know, I've gone to these pharmacies until actually they have known me. Sometimes they can give me on credit because of the regular visits I make in the course of buying. So that alone has actually helped me because once I don't have money, I can go to even Jack's Pharmacy, even Nyakongo Pharmacy, And say and request for medicine. Now, when I get maybe cash from friends or a friend, I immediately go and pay.
Okay. So as we talk now, do you have debt there?
So I'll build that trust.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi una madeni huko?
In fact, I've got like, can I say 10,000?
10,000 hujalipa.
I've got 10,000 that is unpaid because now, I have to buy for two patients.
Okay.
I buy for mama medicine, I buy for the boy who is mentally ill. So it's a challenge.
It's still a challenge. Now, let's go to the your rent, because you had told me that kesho kesho kutwa you need to get out of the house.
Yeah, actually, yeah, I have been put on notice. We have for a 6 months arrears,
Mbona hujalipa?
monthly arrears, which is unpaid. I really don't know. But I think we have a notice whereby we are supposed to move out on Monday.
So ni mani mnatoka kwa nyumba?
I don't know where I'll take mama.
Mnaenda wapi sasa?
I don't know where to go.
Hujapata nyumba?
Sijapata nyumba.
Hauna pesa?
Hata sina hata pesa. If I had some little cash like even 2,000, I could go to a mud house. I have no option. I have no choice.
Nyumba ya matope.
Yeah. Sasa enda nyumba ya matope juu sina pesa. Hata hiyo 2000 sasa sina. Huyu mama si mama kukuwa handled very delicately because wakati wa baridi, in fact, muscles zinamuuma sana juu. It's a surgery that was done because of the spinal cord. And then there is also arthritis which was triggered by the muscles from the surgery. This arthritis is the one that is really, really giving her a problem because she cannot contain any cold weather. That's why I'm really confused. Confused in the sense that after here, where next? Now that I don't have land. If I had a small piece of land, I could maybe say, let me build a small mud house so that in the fullness of time, I can maybe improve it. But now I have no land. I can do nothing.
So tuseme kufikia Jumatatu hujui pa kwenda.
It's now very clear that on Monday we shall not be in this house because we are put on notice. Now, the big question is, how am I going? Where am I going? What am I going to eat? How am I going to get the medicine? And plus very many things. It's very psychological. In fact, now today I never slept. As you have just come, I've been asking very big questions in terms of what next. What next is really a problem now.
Okay.
She's in a very delicate situation. She looks healthy as she's seated, but she cannot stand up. She cannot walk on her own. She cannot go to maybe ladies. She cannot do anything on her own. Even when she's feeling that you want to rub her, she doesn't have the hands. Imagine.
Okay. Basi mpenzi wangu mtazamaji, habari ndio hiyo. So, tumekuja tu, yani hatukuwa tunajua kwamba that's the condition, but we just came to face them, but ni kama kuna shida kubwa sana, and it depends kwamba if you're in a position maybe Mungu anaweza kukuguza, you can do something. I don't want to say kwamba ufanye hiki na hiki, but kulingana na vile Mungu ataweza kumwongea na wewe, najua kwamba something new, maybe the story can change. At times inakuwa difficult, inakuwa wakati ambapo unaona kwamba kuna giza mbele yako, but I know kwamba Mungu ako na mpango mwema. Tumekuwa tukiongea juu ya mama na mama mwenyewe hujamuona. Nataka wasalimie, kuongea najua, lakini ile kuna mambo ambayo hawezi akafanya pia. Kuna marafiki zake labda you are there one day uliweza kumrushia hata 1,000, 2,000 pia.
Anaweza pia akasema asante. So for now, wacha tuongee naye. Baba, I think tukiswitch kwa mama, we are done. Is there anything you need to add?
Yeah. By maybe asking for support.
Anything you want to speak before we wind up?
Yeah, because actually, I'm basically talking to well-wishers. In case you are watching this channel, I humbly request you to chip in and help me, whatever small, whatever, whichever way. Like I've said, we don't know where to go next. We don't have medicine, we don't have food. Basically, I found myself in a situation that I never thought I could be in.
Okay.
Please.
Mami, ni aje?
Poa, siku nyingi sana.
Siku nyingi sana. Unaendeleaje?
Naendelea kupata nafuu kidogo kidogo, ijapokuwa maumivu ndio mingi sana.
Okay. Maumivu ndo mengi.
Sitembei, usiku silali kabisa, naumwa kila mahali.
Siku zote ama siku moja moja tu?
Sio siku moja moja, lakini tuseme kila siku huwa nakuanga.
Okay. Aha, na kwa sasa nadhani kwamba kuna wale marafiki ambao mwanzo mwanzo waliweza kuwapa support kidogo, labda unaweza ukawaambia nini?
Na saambia marafiki zangu wenye wanaangalia hii TV yetu, wanisaidie sana sana juu ya hii shida yangu, nimekaa nayo for 4 years.
Aha. Aha.
Nawaambia mwenye anaangalia hata anisapoti kwa madawa, kwa chakula, na vile mzee amesema kwa hii nyumba tunatakikana kutoka.
Aha. Aha. Aha.
Ama mwenye ataguswa ataweza nisapoti kidogo hata niende kununua mahali nijenge kanyumba yangu.
Aha. Okay, that's fine. Najua kwamba Mungu yupo atawasaidia.
Ndio nasema asante hata nyinyi kwa kukuja leo kunisaidia kwa hii TV yenu, ndio nione kama nitaweza pata mwenye ataweza guswa anisaidie kidogo.
Sawa sawa, that's fine. Mungu anatengeneza njia mahala ambapo hakuna njia. Asante mami. Basi mpenzi wangu mtazamaji, tutafika kikomo acha kuwatembelea marafiki hawa. Ni condition ambayo iko ngumu sana. Na najua kwamba Mungu ako na mpango mwema, maybe anaweza akapitia ku wewe mpenzi mtazamaji, akapitia kwa rafiki yako, akapitia kwingine, wakapata msaada. Tumekuwa watu wa kuleta mambo kama haya siku kwa siku na hatukosi mambo ya kuleta, because it is what God called us for. Ni vigumu pia kunyamazia mambo kama haya wakati ambapo yametokea. So hata kama tumezidi kuyaleta haya, mtatuvumilia tuone kama kuna yule ambaye ataguzwa ili watu wetu wapate msaada ule ambao unatakikana. Tukikuonyesha mambo kama haya katika ulimwengu, yatakikana pia ushukuru Mwenyezi Mungu kwamba wewe mwenyewe Mungu amekujalia, hauna changamoto, hauna mambo kama haya ambayo mpaka unapiga hesabu unashindwa nianzie wapi niende wapi. So when you're in a good condition, everything on your side is working well, thank God, mwambie Mungu asante. Na pia kile ambacho unacho kidogo, you can support these families wale ambao wako chini, because God has given us what we have with a reason, and knowing that tutaweza kusaidia ndugu zetu, dada zetu, wazazi wetu wale ambao wako chini. So kwa sasa nakuacha nakwambia Mungu akubariki, na zidi kutazama channel yetu ya Mwamogusii TV Nkoro Y'Omogusii. Na pia ikiwa kwamba umeona kwamba ungekuwa na hela ungetoa na huna, so you can share this clip to your maybe status, maybe your social channels, na maybe kwa magroup yale ambayo upo, na waambie kwamba there is something here I thought it's good to share. Tuone kama hawa familia ama hii familia itaweza kupata msaada. Mungu akubariki. Sisi we can't say thank you enough, but God does it better. Mungu atakufungulia njia zaidi. Kwa sasa nakuaga na kuambia kwamba Mungu akubariki hadi tutakapoonana tena wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Hello my brothers and sisters, I want to say hi wherever you are. This is Dennis Onyamo.
From Mwamogusii TV, one of our greatest channel, or the most popular channel in Kisii, which tries to bring all to talk about the problems and the challenges we do pass through here in Kisii. We are planning to go all over the world to help our people where we can. But today we have come with another very serious case, and this case is so complicated. I need your time. Maybe if you can give me 20 minutes, 30 minutes, so we can share about this problem. I want to thank you, my friends from all over the world. There is guys who never used to understand our local language, Ekegusii, but we are trying to speak in English so that we can be connected with all of you. ABCD and the other guys from outside, guys from Tizer, guys from Ethiopia, guys from South Africa, from USA. I say thank you for watching and subscribing to our channel, Mwamogusii TV, the only channel that caters for the needy here in Kisii. Now, I just want to bring a case, one of the case here, so that we try to share. But all the time when I come to you, I do say that I've come in need of three things. The first thing is your advice. Second thing is your money. And the third thing is prayer. Prayer is everything. When you pray and we trust in the Lord, I know that without even going to hospital, everything is possible. You know, the servants of the Lord, when they used to pray, even those ones who were jailed, the doors used to open. So prayer is the key. Prayer is everything. When we are being connected with the mighty God, everything we do, everything we try, it is possible because we believe in the Lord who makes everything, everything to be possible. I don't want to talk a lot, but I want to bring you the father whose son is sick, and I want to share maybe with you. I know you can help us. And
Hey! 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 Hoba! Baba! Amang'ana goika chenchi. Amang'ana goika chenchi. Na bwancha na otancha goika chenchi. Na bwancha na otancha goika chenchi. Buna Nyasae are moyo. Hey, hey, hey. Kalasita ase ekerogo ki'obonene. Tata, buna Omonguru are moyo. Eruoti ye chiruoti, nyene chinsoko chi'amaya. Tata, monyene ebibungo bi'amasesenia. Tata, amang'ana goika chenchi. Bwancha na otancha goika chenchi.
Yeah, thank you. Thank you for taking your time also to listen to that song. But I think it is not enough for you. Those are some of the songs I lost in the last channel, which was closed down. But soon you're getting all my songs in this channel. Okay, I've just requested to be given all the medicine which has been, all the medicine which they have been using here. Maybe you may have a chemist or an hospital where you can give us this medicine for free. So that's why I've just called for them to see where you can help. You know, maybe you can have this and you don't have money to give, but you have this and you can supply for us for free. I want to say thank you. So that's why I've called. Don't worry. Why are we displaying all the medicine which has been used here? One on one, I want to talk to the father who is a boy sick. Then we hear from him.
Maybe we may divert from English to Swahili, then we may land to our local language, Ekegusii. So which way we can go, you can forgive us because we want to talk about everything. If we cannot be able to talk about it good in Swahili or in English, you can forgive us. We go back to our local language, Ekegusii, so that we can talk about everything, everything. We can just mix.
Maybe at a later stage.
Eh? I'm not that good in English.
We just mix.
As I'm talking, I'm learning it.
Yeah, we shall mix.
Yeah.
We shall make it to be assorted. Both English, Swahili, Kegusii is okay.
Yeah, there's some of yeah. There is some of our friends who do say, "Can you translate? Can you talk in English?" So I think in the last three programs or four programs, I've tried to speak in English. It's a language that I'm not used to. The schools we went, they were not that good of teaching us in English. So whatever we're speaking here, it might not sound to be a real English, but I know you are getting the point. Yeah. Now, let's start with introduction maybe. Our fans to know who you are and what's the problem really. So, kwa majina.
Kwa majina naitwa Adolf Simba. Nina mke wangu anaitwa Sheba Moraa, ambao yeye ni mgonjwa kwa muda sasa kama miaka 3.
Yes. Okay.
Hiyo ndio changamoto yangu na kama familia.
Okay.
Nina watoto wanne. Wa kwanza ndio huyu alisababisha hiyo shida.
Okay.
Kwa juu alikuwa ameugua, alikuwa na ile kitu wazungu wanaita mental illness.
Okay.
Mental illness is a challenge that affects the brain.
Okay.
So, you're after, no, he was born somebody who is stable, somebody who had gone to school.
What happened? What happened? Was he born like that? Yeah. Then what happened?
After Form 4, he went to college. After college is when the problem started.
Okay. After college.
After college.
When, yes.
After diploma college is when the problem started.
Okay.
Just immediately after college.
So he started just developing a mental challenge?
Yeah, he developed a mental challenge by the name psychosis.
Psychosis.
Psychosis is a mental illness which somebody is disturbed mentally.
Yes. Okay. It's okay. Okay. And what causes that maybe?
Now, okay, it developed as a result of, I think maybe in the past, there has been, in the family, there has been one or two people who are having that, that's to say it's a genetic disease.
Who having that problem? Okay. So it is inherited.
Yeah, it's inheritary.
Okay.
So inherited the disease.
Okay.
Now, it's a challenge because once a person develops that disease, he goes violent. So in the course of that time, all the time, the challenge was he hated the mother.
So all the time is violent. Okay.
He didn't want to see mother eye to eye.
Okay. Okay. All the time?
The challenge between him and the mother brought about this problem.
Okay.
In the sense that, you know, he had that belief that the mother is the person disturbing his head.
Okay.
So in that, so
My friends, maybe you can excuse us. Maybe we talk about it in detail. Then if we can get time, maybe we can just elaborate it or we can just speak about it in English. For now, let's switch to our local language. Bono, omwana oyo nabo akina, ogende school, ogende college.
kore school, ogende college, kera akore college, ogo develop oborwaire.
Yes. Bono ecollege yago, okorire college pi. Bono oborwaire boria bogo develop.
Yeah.
Na oborwaire obo nokoba, nobori bwa efamily, bogoika at a certain age bwa.
Yeah, ebore bwa, okay. Omanyete egento kere ekero kwa inherit egento, it just come naturally.
Yes. Okay.
You don't plan for it.
Okay.
So we can't go accusing him.
Yes.
Nabo achete one day, ekero namoira nyagitari, twaramorwaria for over 2 years.
Yes. Over 2 years.
Nere, yeah. Spending also resources.
Okay.
Like we started with Kisii Referral, we went to Oasis Hospital, and many others.
Yes.
Even to To rehabilitation centers so that is cancelled so that he gets some counseling so that he may be back to normal.
Yes. Okay. Bono na kiacho cause a problem because we have come because of one problem.
Bono bad. Okay, yeah, bono yeah.
Maybe it's not a problem, but he caused the problem. Bono kiacho cause a problem.
One morning
Na kiacho cause a problem in the family.
yeah, one morning akaimoka, ekero aimoka, ng'ina are gokora ebiasara bia echiro koonia chinyeni, actually Daraja Mbili, no, Tuskys town.
Yes, Daraja. Okay. That's it. Okay.
Tuskys aria abang'ina mbare bakoonia ching'eni aria maega.
Okay.
Ebi nabio are gokora.
Yes.
Just before she could go, omwana oyio agacha all of us narenge iga, omwana oyio agacha, akaboria ng'a tata nare, akabogoria emoro, agatebiwa tinchwa, akabogoria emoro, ekero abogoria emoro, ng'ina iga araire ekerogo, esofa set araire, nyomba eye araire tu, naende rituko erio ng'ina taigwete buya tatagete koenda chiro.
Yes. Yomba. Yes.
Bono omwana oyio, omoro oyio noro among'wanetie tata yoma boronge, he has the gote abwate chimaki, eh atagete komokenya.
Ke. Boronge iga gose nyakerwe? Atete komokenya.
Lakini Nyasaye oria bwanchete omong'ina oyo, omong'ina oyio akaba ng'a iga agwa gochia ase ekerogo nse. Ekero amoagete gatato, maybe nere akarora amanyinga aria asiarogete, akegosa, ekero egosa agasoka.
Agastuka.
Buna asoka iga omwana omwabo naro enyaroka, oruete ekanisa, nere ochete korora ng'ina, ogobleed amanyinga are nse pool of blood ere nse, amange, nere oansete gokura abanto bagacha, nonye inche ase narenge omochie oito maate nkaigwa ngatira, aria eri nchete komoira nyagetari, nkomoira Oasis, yarenge Sunday nkarora ng'a ase komoira referral, abanyagitari kero kende nabo baratoke mbaye ekiagera Sunday.
Yes. Audience. Yes. Yes.
So, nkaminyokia to the nearest facility yarenge Oasis, ekero namoira Oasis, mbamwatendeti buna omonto abwenerete goatendiwa oria orwarete oria ore in a critical situation na omong'ina oyo.
Okay.
Bakadelay bakamoaka chi x-ray chinde, bamanye mbarabwo baramanya nki bare komo chiaki, ekiagera nchitoeti matokeo.
Echiaki. Yes.
After one week tukarequest ng'a yaya mwasinyire korwaria omong'ina oyo, ekiagera she is even worsening.
Yes.
In fact iga agendererete koba worse.
Yes.
Tukaba request bagato bagancha bakaba bakamorefer Eldoret, nyagetari gete ekorokwa Moi Teaching and Referral.
Okay.
Moi Teaching and Referral, omanyete achiete by ambulance.
Yes.
Twabwate challenges chia okorakana ebill ya Oasis, but still nabo twanyorete friends bagatoassist, ebill yachete 120,000. Within 2 days, we were able to pay ebill eywo egere tobe allowed, gosokia omorwaire oito, toire Eldoret, tomoire Eldoret.
Yes. Okay.
Ekero twamoikia Eldoret, we had challenges naende Moi Teaching and Referral, ng'a abanyagitari aba bono mbari komoattend, bakonya goteba mbache bamorore.
Yes.
First of all, getting a bed was a challenge. In fact, we tokaba amatuko abere, totanya konyora admission bed.
Okay. Okay.
It's through omosubati gete ochete korora amabera ekero twaba outpatient emergency for 3 days, agacha gotoa egetanda. Ekero atoa egetanda, for a week naende ekero togendererete amatibabu, tindochi ng'a mbamoshughulikerete.
Okay. Yeah.
However, omonyagitari gete agacha akang'a advice ng'a omogaka oyo egento ogokora, ira omong'ina oyo ase omonyagitari okorokwa ng'a F Koech, oyio nere ore specialist ya surgery, nere oramokonye.
Yes.
Noo ndwete ngakomboa naende eambulance eyende, ngaakana ebill eywo ya referral, ngakomboa eambulance eyende nkamoira enyagitari gete ekorokwa ng'a Top Hill Hospital.
Yes. Top here. Okay.
Top Hill Hospital eye iga, noo achete konyora ogokonya.
Okay.
Ogokonya oko kore iga, ntwabwate besa chiria chikorokwa 100,000 shillings omonto akora aba admitted, omanye gocha koreta chibesa chinde baadaye.
Yes.
Lakini nka request Dr. F Koech, motebi inche nachire iga iga, knowing ng'a korara ndwarerie omorwaire ebinto binde bikobwatia, yeah.
Yes. Baadaye.
Akaba omongwana agancha, akaba admitted.
Yes.
Ekero aba admitted, agantebia bono iga abwenerete gokorerwa surgery, abwenerete gokora egento gekorokwa ng'a spinal surgery, na surgery echuma eywo ekogorwa 500,000, na oyo okobeka akoyebekera 250,000, that's 750,000.
So that's 700.
Nkamotebia what's more important na obogima tari chibesa.
Yes.
Nkamotebia go ahead aye morwari, ng'ende Gusii korigia chinchera ng'aki ngoakana chibesa echi.
Okay.
So ngatiga okomorwari ngacha Gusii, ngacha korigiiii ways chia okorigia relatives, friends, torore gose ninyore ebitoki ebio, Ng'ende goakana rende ekiagera ebill eywo nabo naroche ng'a aro, kechiakea na emillion.
Yes. Mhm. Mhm.
Okay, nabo nachete nkarora some of my friends and even relatives, lakini mbarweti gento kiatokonyete.
Mm.
That's not to say ng'a mbatokonyeti, lakini chibesa chiaigete 100,000. So 100,000 by the time nkoirana, nkanyora chiaikire 1.5 million.
Okay. Yes. Uh-huh.
Bono toroche ende 100 echi bachangire nchiri anywhere near the bill, the figure eywo ere igoro.
Yes. Ewan.
Ngacha nkarora ng'a the moment yagendererete konya kobera oo, ebill ekonya gokina, eh.
Mhm. The mwaikora gotira. Okay.
Naende agacha akadevelop oborwaire bonde bokorokwa arthritis ataraba discharged.
Uh-huh.
We stayed there for another 3 weeks, echi chiarenge naende chibesa chiamentete chire almost twice.
Mhm. Okay.
Bill inche in total ebill yachete 3.5 million.
Okay.
So all in all, nachete nkarora ng'a the only option, no auction, no ko auction omochie oyo iga.
Okay. Mhm. Yes. Yeah. Omochi bwonsi.
Eh, the entire home. I had no option. Omochie orenge omoke, orenge bwane.
Wo. Yes.
I had no option.
Ukaoni bwonsi.
Yeah, I had no option.
Ukaoni bwonsi pi miss.
Yeah, the moment nkonya gotiga, ebill nkonya koenda ere, nkonya goshoot ere igoro.
Mbona gotirire. Ugateba let me sell what I have at hand.
Yeah. Ngacha, yeah, I auctioned everything, nkaenda ngaakana ebill eria, nkarusia omong'ina iga aria.
Go you auctioned everything. Yes. Mhm. So as we talk, you don't have a home.
I completely don't have a home.
Where are we now?
We are in somebody's home where I pay rent.
Mm-hmm. You pay rent how much?
I pay 6,000 a month.
6,000 a month. How do you get food now?
And the 6,000 a month is through friends.
Through friends.
Because they told me you have to nurse mama in a decent way.
Okay. In a comfortable place.
He has to live in a comfortable place because her condition is not that good.
Now friends are chipping in, maybe they are helping you to pay the rent. What about the food? Maybe there's a lot of needy, I think, in the family that you need a lot. How do you manage that one?
Well, I used to, mama and I used to relate very well to friends.
Mm-hmm. Okay.
So most of the support comes from friends and relatives even.
For friends. So all the time you depend on friends.
Yeah, actually we have no, yeah, if they don't sell, we just persist.
If they don't send, you're like that. Okay. Now, how is she now? The condition maybe, are you free from medication now, or maybe you are still spending in taking her to hospital?
Actually, in terms of medication, I'm really overstretched because per month, she will spend like 10,000 shillings in terms of the medicines.
Yes. Mm-hmm. 10,000. So still you are spending?
I'm still spending, taking her to clinics every month for checkups, monthly checkups, and that needs cash because you have to hire a vehicle, go to hospital and back.
Okay. Every month for checkup? Okay. Mm-hmm. Okay. Yeah. Uh-huh.
So that's also another challenge.
Okay.
I'm appealing to friends all over the world
Okay. The world. Okay.
who can come, who can chip in and assist me, probably, just because I have no other ways.
Okay. Okay.
It's a challenge that I'm unable to come out of it.
Okay.
So
So first thing, you don't have a home. You can't cater for the bills, maybe as in taking her to hospital all the time, as you spend maybe 10,000 as you have said.
actually, there's no breathing space between meals, going to hospital, paying other rents.
Yes. Uh-huh.
It's a challenge.
It's a challenge.
So there's no breathing space.
Okay.
I cannot say there's any hope because I am jobless. I retired a long time ago.
Yes. What were you doing?
I used to work as a postman. I used to work in post office, but we were retrenched.
Okay. Okay. Okay.
If I never worked for long, Jew.
Okay. Mombasa, here in Kisii, Nairobi.
I started working in Mombasa, came to Nairobi.
Okay.
After Nairobi, I came back to home, which is my motherland, which is now Kisii.
Yes. Mm-hmm. Yes.
After 2 years, we were retrenched as a group.
Yes.
You know, this thing affected almost everybody.
Everybody.
It never chose who to retrench because it was a government policy to make a layout of a certain quota.
Okay. Okay. So that's how you lost your job.
Yeah. That's how I lost my job.
Now you're jobless.
Now I'm jobless. Mom, who used to go sell mboga, bring us something at home at the end of the day, she's now grounded.
Yeah. She's now in the house.
So it's really, really a very tough order.
Okay. Now, Okay, to make the story maybe short, I know maybe people are asking, where is this lady they are talking about? Maybe they may wish to see, because if we can talk a story, a long story, and they don't see the person who's affected, maybe they may ask a lot of questions. Will she be able to come over, maybe?
Correct. Now that she cannot walk by herself, I'll go in the house.
Yes. Is there anybody who can help you?
Yeah.
Okay.
It's a daughter of mine who together we can bring her out.
Okay. Okay.
So can I bring her?
Yeah. If you bring her, it wanna be better. Okay, my friends. Okay, my friends. Thank you for watching this program. Actually, it's one of our listener, our fan, was a very big challenge, and here we need your help to help the mzee, because he doesn't have a house, he doesn't have everything, he lost a job, and the mother who used to go and sell some things for the family, now she's not okay, she's sick because of the problem which occurred. So naomba kwamba kama uko pale na labda umeguzwa, labda umeona kwamba situation hii ni ngumu, I think you can help where you can, and I know you never, never remain the same. Thank God that you're okay. Thank God that you're not facing such challenges. As we direct the camera to their side, cameraman, you can capture. So, okay, unavyoona ni mama, ndio huyo mama ambaye ana changamoto na alikuwa sawa kabisa, lakini kwa sababu ya changamoto hizo hayuko kwenye hali hiyo, na hapa ndipo tuseme kwamba we need your help where you can support.
Era nabali bakolera, era nabali bakolera,
We want to be so happy. I think we'll be so creative for your support.
era nabali bakolera,
I think because of her situation, we don't need to, I think she can go back to the house, maybe, if you don't mind, because of her situation.
era nabali bakolera. Baechitakana ekerekiabo,
Anaweza kakaa kweli? Eh?
baechitakana ekerekiabo,
Tutamsumbua sana, eh? Anaweza? It's okay then.
baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo.
Walinde to ni stand mto iwaka komorero kuimuki gochigoro.
Bale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere baomoyo,
It's okay. Anaweza kakaa. There's no problem. Let me come over. Kuja tusaidie hizi viti. You don't go to church?
bale bare nyagitari.
Uko na malaika anasema? Ngai.
Nyabururu.
Nyabururu. SDA?
Catholic.
Catholic. Okay. Tumekuja kukuona na kusema kwamba Mungu atakuonekania. Na yote yawezekana kwake Mungu yeye atutiaye nguvu. So pole sana for the situation, but I know Mungu atawapigania. Ako affected mikono?
Yeah, amekuwa hii mikono, especially fingers, imekuwa deformed.
Oh.
Hii deformation ni kwa sababu ya arthritis. In fact, she has more than one disease, arthritis.
Okay. Arthritis. Uh-huh.
That's why she's taking joint fix to fix the joints.
Taking that. Uh-huh. Oh.
Here is where the problem happened.
Okay. Okay.
Hii problem ndio ilisababisha hii spine
Yeah. Iache kufunction properly.
iache kufunction properly.
Okay.
So saa hii tuna deal na nerves na muscles.
Okay.
Yeah.
Ah. So haya madawa nayo kunywa kila siku ni ya nini? Ya kushughulikia arthritis ama nini?
Hii ni arthritis, kuna ya spine kama neurocare there.
Aha. Aha. Yes.
Kuna hizi chupa mnaona ni za kumassage so that the nerves zina relax.
Okay. Okay. So how long have you been doing this maybe for her?
In terms of medication, if I were to count the capacity of the kind of medicine she has taken, zimejaa kama gunia 5.
Yes. Yeah. Gunia tano.
Because it's from 2018.
Okay. She has been taking that on daily basis.
On daily basis, not on a regular basis, on daily basis.
Okay. Uh-huh. On daily basis. Okay.
So if you start counting on a daily basis, weekly basis, monthly basis, and so on, in fact by now, sijui amejaza sijui pick up
Yes. Yes. Pick up, huh? All those the bags.
madawa.
Okay.
Yeah.
Yeah, ungependa kuambia nini wale ambao wanatutazama Labda kuna wale ambao wako hapa karibu nasi na kuna wengine labda wako katika nchi za nje na wamejaliwa kutazama programu hii ya Mwamogusii. Ni watu ambao wametusaidia sana sana sana. Mimi nasema kwamba Mungu azidi kuwapa nguvu, azidi kuwafungulia milango, mambo na magonjwa yapite mbali nanyi kwa chochote ambacho mmeweza kufanyia watoto wake Mwenyezi Mungu. Sasa mama, labda nawe unaweza kuwa na jambo moja la kuambia wale ambao ni watazamaji wetu wapendwa ambao wametutazama kwa wakati huu.
Naomba wanisaidie, sina mahali penye nakaa. Shamba yenye tulikuwa nayo tuliuza yote. Madawa nayo tunanunua kila wakati. Naomba kama wako na njia yoyote ya kusaidizi, wanisaidie.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, ukitazama nyuma hapa ni nyumba ambayo wamekodisha na kila wakati wanalipa shilingi 6,000 na bado kuna mahitaji mengine na madawa ambayo wanunua kila siku. Ni very hard situation as I can say, kwa sababu kuishi, wajua tuwaishi tukinunua chakula, uenda supermarket wafanya shopping, waenda kwa nyumba. Hivyo ndivyo ile gharama watu wanayo, lakini watu wengine wana gharama zaidi ya moja, kwamba hawana mahali pa kuishi, hawana chakula, wahitaji madawa na mambo mengine yale ambayo hatuwezi tukayataja kwa sasa. Ndivyo vipindi ambavyo tunazidi kuvimulikia kila siku kunapokuja, na si mapenzi yetu, lakini panapotokea tatizo hatuwezi tukanyamazia na kusema kwamba tumechoka. Tunazidi kuyamulika kila wakati, na yule ambaye anajaliwa ama yule ambaye watu Mungu anaguza na wanaweza kuweka mkono kwa mfuko wakatoa kitu kimoja viwili wakatoa, tusema kwamba asante sana. Najua kwamba mmefanya mengi, mumetoa tangu tuanze programu hii, mumetoa sana, lakini nami naamini kwamba hamna siku hata moja ambayo mumewahi pungukiwa. Unapotoa naye yule ambaye anapeana anazidi kukupea, kwa sababu anajua kwamba kuna mahala ambapo unapeleka. Wajua hata wewe ukiwa na mtoto, uwe kwamba unampatia hela, unampatia pesa na hapeleki panapostahili, utaacha kumpatia. Lakini kwamba unampa mwanao pesa na unakuta kwamba ashanunua gari, ashajenga nyumba, anakaa vizuri, unakuwa na moyo wa kumupa pesa nyingine, kwa sababu wajua kwamba mwanangu huyu ako responsible. Hivyo ndivyo Mungu pia anafanya kazi, kwamba akikupa na wewe unasaidia panapo na hitaji. Kuna sababu ya kukufungulia milango mingi ili ukapate na ili ukapate kusaidia wengine wala ambao wana changamoto. Nataka nikuage na kukuambia kwamba Mwenyezi Mungu apate kukubariki kwa kuchukua muda wako peke yake kututazama. Mungu akubariki sana. Na ikiwa kwamba huna pesa, huna hela ya kutoa, tuombo tusaidie na maombi. Ukishatuombea tutakuwa sawa. Mungu afungue milango. Na kisha baadaye ukipata kwamba una madawa kama haya ambayo tununua kila siku utupe, tutashukuru sana. Zaidi ya yote nataka ufanye hivi, share the clips. Hichi clip kama umekiona na umesema I wish ningekuwa na pesa ningesaidia. Sasa kitu ambacho nakuomba, kitu ambacho unaweza kutusaidia kwa sasa, share this clip. Kiachilie, kirushe kwa mtu mwingine ambaye ni rafiki, mwambie angalia, na ukiguswa fanya jambo. Tupo hapa kila siku kuomba na hatuchoki na hatuachi kuomba. Kila wakati tutaomba na tuwashukuru Mungu yule ambaye anaguza watu wake huwa wanatoa. Nataka nimalize na mzee, labda nalo mwisho, analo jambo la mwisho lile ambalo angelipenda kulizungumzia ili tupate kumaliza. So ukiwa pale, meanwhile as we talk, start sharing our clips. Na kama wewe ni mmoja wetu, kwa sababu nimekuja kugundua kwamba wenzetu wale ambao ni watazamaji wetu hawaja subscribe. Juzi nimepata ndugu yangu toka Marekani alipokuja Kenya kufungua channel kuangalia, nikaona kwamba hajaponyeza kule kwenye lile jina la subscribe, haja subscribe. Anaangalia, anafuatilia, lakini haja subscribe. So ukiwa pale hakikisha kwamba umesubscribe. Ukisubscribe pia haitoshi, haijatosha. Guza kengele hapo, ndo kila wakati tukiweka programu yetu itakuwa inakujulisha kwamba tuko hapa na tuwaomba tusaidiane. So baba, naomba kwamba upate Kuzungumza jambo moja tunapomalizia, na kisha ningependa upeane namba yako ya simu. Ukipeana namba ya simu pia upeane majina yako ambayo ni sahihi, yale ambayo yako kwenye kitambulisho ama yana reflect kwenye mpesa yako. Lakini najua kwamba Mwenyezi Mungu atakuwezesha na ataweza kuwabariki. Asante.
Ndio.
Na wewe kama ni mmoja wetu labda ambaye unakaa katika maeneo haya ya Kisii na useme kwamba mimi nina mji kula ambako hamna mtu ambaye anakaa huko, useme kwamba nataka, ningependa familia hiyo iende ikakae kwenye mji huo badala kukaa pale kulipa rent, pia itakuwa ya baraka sana. So kama wewe ni mkaaji wa eneo la Kisii na una mji ambayo labda hauko karibu, mji uko tu, tuomba kwamba pia upate kutupa makazi mahali pa kukaa, pia itakuwa umetoa msaada na tutashukuru sana baba. Kabla tumalize, labda ungeliongea jambo moja.
Yeah, asante sana kwa kututembelea.
Yes.
Mumeona ile changamoto tunapitia.
Yes.
Juu si moja sio mbili, ni changamoto kuu mingi.
Yes.
Kwanza kabisa vile umesema, vile tumekuambia na vile hata wewe umethibitisha, hatuna nyumba yetu kama mji.
Yes. Yeah. Aha.
Hatuna pesa ya kununua madawa.
Pia shamba, hata shamba uliuza, eh?
Hata shamba tuliuza.
Si nyumba una peke yake, pia shamba una.
Shamba pia hatuna.
Okay.
Tunaomba mwenye ataguzwa na hii shida tulio nayo, tafadhali atusaidie kwa njia moja ama ingine, tutaweza tukafurahi.
Okay. Yes. Yeah.
Na pia mtuombee juu, mtuombee juu tukiweka Mungu mbele, mambo itakuwa, changamoto zitapungua na pengine tutaishi kama bila shida yoyote.
Aha. Maombi cha muhimu sana yani. Mbele. Aha. Yes. Kweli kweli.
Sina mengi, ni ile tu shukrani kwa kututembelea na tuzidi kukaribiana kuhusu hii changamoto yetu.
Okay. Yes. Okay.
Isiwe ati leo mmekuja sasa wakati ingine sasa hatutaongea, hatutakuwa tukiwasiliana.
Yes.
Sasa kwa usaidizi yoyote, wacha nipeane namba ili mwenye ataguzwa ataelekeza hiyo hela ama hiyo usaidizi kwa namba ya mama ambao ni 0722 22 81 42 67.
Kwenye nambari hiyo ya simu. Oh, namba ya mama. 07 07 22 81 42 67.
Yeah.
Majina yake
Majina yake ni Sheba Ongaki.
Sheba Ongaki.
Yeah.
Ndiyo majina ambayo yako kwenye kitambulisho na M-Pesa.
Kitambulisho sahihi kabisa.
Okay. Mama, una jambo? Naona kama wataka kuzungumza kitu. Ama uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa. Thank you. Basi majina ndo hayo, namba ya simu ndo hiyo. Ukiguswa kwa njia yoyote ile kusimama na familia hii, najua kwamba utakuwa wa baraka sana katika maishani mwao. Na mimi sina budi kukuaga na kusema kwamba Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Asante kwa kuchukua muda wako mfupi kuwa nasi na kututazama. Najua tunapozidi kuyafanya haya tunazidi kukaribia Mwenyezi Mungu, kwa sababu kazi yake hii, na sisi jukumu letu ni kupendana, tusaidiane na tuinuane panapotokea matatizo. Kuna mengi mawili matatu yaliyotokea mwaka jana, lakini tushayasahau. Wengi wamejaribu kunipa moyo sana kwa sababu ya changamoto nyingi sana zile ambazo huwa zinakuja hapa na pale. Nawaambia kwamba nyie pia asante sana kwa kunitia moyo, niko imara na bado tutazidi kusaidiana kula ambako tutaweza. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na usikose kushare this clip. Also don't forget to subscribe our channel and don't forget kuguza hiyo alama ya kengele hapo, ili pindi tunapoingia kwenye mtandao wetu upate kupata hiyo notification. Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Yenero Mwamogusii TV, Ekoro Y'Omogusii. Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, Enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, Enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechando ere,
Mobwaterane.
oyo otabwati Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Hour Official TV erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri. Ando Mwamogusii.